Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada yangu wa Kiislamu, kaka yangu wa Kiislamu, labda nikupe pongezi kwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Rajab. Kikao kama hiki mwaka jana kilifanyika katika masjidi hii hii muda huyu huyu. Kuna wale ambao tulikuwa nao katika kikao hicho, lakini hivi tunaongea tayari wamekwisha muitika Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui mimi na wewe ni nani ambaye ataidiriki Rajabu ijayo. Huenda labda hii ndiyo ikawa Rajabu yangu ya mwisho au ikawa Rajabu yako ya mwisho katika umri wako. Ndugu yangu Muislamu, kubwa sio kuudiriki mwezi wa Rajabu, lakini kubwa zaidi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watazipata kheri na baraka na ujira wa mwezi huyu mtukufu wa Rajabu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na warehemu ndugu zetu waliotangulia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuzipate kheri na baraka na thawabu na ujira wa mwezi mtukufu huyu wa Rajabu. Ndugu yangu Muislamu, nilipewa mada nizungumzie bid'a zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu. Lakini kabla ya kuzungumzia bid'a hizo, nitapenda mniwie radhi niilete hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo maulama waliipa wakasema ni hadithi ya iftiraq hadhihi al-umma, namna gani umma huyu utagawanyika. Leo hakuna mtu linalomfichama. Kadiri siku zinavyokwenda mbele ndivyo bida inaenda inashamiri pole pole, haswa katika nchi yetu ya Burundi.
الله يا الله يا الله، الإنسان بها قرأ نبات المسيح.
Acha kufanya hivi, kubanisha we.
الله المستعان السامع المجيب وعلى آله وصحبه.
Hilo liko wazi, kila mwenye akili analiona na kila mwenye fahamu analifahamu. Nitakuwa mwizi wa fadhila Niingie moja kwa moja katika kuzungumzia bid'a zinazopatikana katika mwezi huyu wa Rajabu pasina kutoa nasaha yangu wala ndogo kuhusikana na janga hili ambalo limekithiri katika nchi yetu ya Burundi. Ndugu yangu Muislamu, umri tunaoishi ni mfupi, lakini hesabu ni nzito na ni ndefu inatusubiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 sana. Umri wa umma wake huyu ummatu Muhammad utachezea baina ya miaka 60 na 70. Yule atakayezidisha miaka 70 basi atakuwa amepata bahati iliyokuwa kubwa, na ni wachache miongoni mwa watu. Leo kuna mtu tayari kisha eneza miaka 50, bimaana anabakiza miaka 10 aingie katika ule umri wa kufa, lakini nafsi bado haijazindukana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithun iftiraq, iftaraqat alyahud ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mayahudi, les Juifs, wamegawanyika makundi 71. Akasema kwamba Manaswara wamegawanyika makundi 72. Kisha akamalizia sallallahu alayhi wasallam akasema, wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Allahu akbar. Mtume akasema na utatafautiana, utafarikiana umma huyu makundi 72. Umma huyu watagawanyika makundi 72. Kisha Mtume akasema yote hayo motoni isipokuwa kundi limoja. Waislamu, leo hakuna makundi mengi. Nani ambalo linamfichama leo ambapo tumefikia ulimwengu? Hamna tu makundi makundi. Masahaba ridwanullahi alaihim walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia maneno mazito, wakamwambia ya Rasulallah, wama hiya hadhihi alfirqa, ilo kundi limoja. Hapa ndo kuna dawa sasa. Hilo kundi limoja ambalo litakuwa la peponi, 72 yote yaende motoni, hilo limoja ni lipi ya Rasulallah? Sikia jibu za Mtume Muhammad. Mtume amesema, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Hiyo ndiyo dawa. Kundi hilo limoja ambalo litaokoka na litakuwa la peponi ni wale wataoshikamana na mwenendo ambao nimekuja nao mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wakashikamana na mwenendo wa masahaba zangu. Ni maajabu na ni jambo la aibu kukuona wewe shekhe umevaa jezi lako lizuri, alafu unaingia uwanjani kuna makundi mawili.
Kundi la sunna na kundi la bid'a. Mechi inaanza, watu wote wanakutazama, shekhe, shekhe, kundi letu ni hili la sunna. Lakini sasa mechi ilipoanza, tunamuona yule shekhe wa sunna anachukua mpira, anageukia katika lile kundi la sunna, anaenda kwenye lango, kwenye lango. Watu wote wanajishika kichwani, shekhe huko ni kwetu, shekhe huko ni ngambo yetu. Shekhe anaenda anapiga mpira, tamaki mpira unagonga kwenye mwamba, pa unarudi, watu wote wanashtuka, huyu shekhe vipi, mbona anazidi kutushambulia na wakati ni wa ngambo yetu? Watu wataona kama huyu shekhe anatuchanganya, kitu ambacho wataamua maamuzi, watamwambia mfukunzi, bana shekhe fulani mtowe, huyo shekhe yuko anatuchanganya. Bimaana badala ya kushambulia upinzani anakuja anashambulia ngambo yetu, watasema tumtowe. Nasaha yangu ndogo kwa mashekhe, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aifikishe hii kauli yangu. Haya maisha tunayoishi ya dunia ni mafupi, na kesho tutamwitika Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hesabu inayotusubiri ni nzito mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Shekhe, tuvae vazi letu ambalo linatufanana. Mashekhe wa sunna, vaeni vazi lenu. Ni maajabu kukuona wewe shekhe wa sunna unaingia uwanjani umevaa jezi inachukua rangi mbili, ngambo moja umevaa Yanga, ngambo ingine umevaa Simba, alafu wewe unasema mimi niko poti. Yani poti shekhe, Mwenyezi Mungu hajamuumba huyu mtu ambaye atakayekuwa poti. Bado Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mtu ambaye wewe utakuwa ngambo zote. Dini ni amana ambayo mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtaulizwa kwa kila hatua namna gani mlivyoifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yanayopatikana haswa katika nchi yetu ya Burundi ni baadhi ya mashehe na baadhi ya maduati wanataka kuridhisha ngambo zote. Hii haiwezi ikawa, lazima tutetee sunna jamani, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unafikiri wewe shekhe ukikosa msimamo maamuma awe aje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Watu wazuri ni wale ambao walisema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakachukua msimamo. Tuwe na msimamo jamani. Hivi imefikia wakati mfukunzi asimame jamani, ambaye hakuvaa jezi letu tumweke pembeni. Mashekhe wa sunna wajulikane na mashekhe ambao ni wa ngambo zote wajulikane. Bid'a inaenda inaongezeka pole pole, kidogo kidogo, na mashekhe mmekaa kimya, mnaona hii ni haki, lakini huenda labda kwa maslahi fulani ambayo yanapatikana baina yenu. Huyu ni mwenzangu, nikimsema itakuwa sio vizuri. Tunakingiana na kufichiana na kuziwiliana matatizo ambayo yanapatikana. Mwisho wa laljamaa maamuma ndio anatuona kama hatufai. Hatufai shekhe.